Manyumba inaingia maji na ninalala kama ninasimama. Kwa hivyo mimi hata chakula ninakula kwa kitanda.
Hii ilikuwa wiki iliyopita, mzee Wambua Ndung'a mwenye umri wa miaka 82 akitumai kwa serikali au hata msamaria mwema angejitokeza kumwauni. Mzee Wambua, habari? Uko salama? Wiki moja baadaye bado amesalia pale pale tulikompata siku ya kwanza, akiangalia kila upande, labda ajaliwe kumwona au kumwondoa kwenye shida hii.
Wakati ninasema sita yangu hakuna kitu ninapata. Ya nini kutangani nyinyi? Sijapata kitu.
Nusra adinde kuzungumza nasi, kwani anasema mahojiano na wanahabari hayajamfaa lolote.
Na kesho kama mnakuja hapa kunichunguza, sitaongea na nyinyi.
Nyumba yake ya mabati imezingirwa na maji machafu. Ni vigumu kutofautisha sakafu ya nyumba yake na ardhi iliyo nje. Bado imeloa maji. Mzee ambaye ameishi hapa kwa miaka 25 anasema ana mke na watoto watano. Mkewe anaishi Kitui. Hakutaka kuzungumzia zaidi kuhusu familia yake, akisema ni mambo ya kibinafsi.
Maswali mengine ya kuniuliza boma yangu, kama mnataka kunisaidia munisaidie. Na kama ni maswali ya kuuliza ya nyumba na bibi, sitaki.
Mzee anawakilisha mahangaiko ya waathiriwa wengi. Tatizo la maji ya mafuriko huku ni kuwa kwenye njia za maji kumejengwa nyumba ambazo huzuia mkondo wa maji yanayolazimika kuingia vijijini. Kwa wengi, kutoka ndani ya nyumba ni kama kushuka mchongoma.
Mi niko na mashida napitia juu mi sina kitanda, tunalalanga chini na watoto wangu wote wanne. Sasa wakati maji nakuja hakuna kulala, ni kukaa chini mpaka asubuhi, mpaka maji ipungue.
Kuna jengwa nyumba kwa mlima pale, maji haitelemuki.
Wanafunzi wa shule ya msingi ya Gatoto huwa hawapati mahali pa kuchezea kila inaponyesha. Kunaponyesha uwanja wao huwa kama ziwa. Wanatatizika pia kuvuka mto huu wakija na kutoka shuleni, kwani daraja limeharibiwa na mafuriko.
Wakifika shuleni mapema ni lazima watoe maji kwenye madarasa na wanachelewa kuanza masomo yao ya kawaida.
Swali wanalouliza waathiriwa hawa ni je, baada ya mahojiano ya leo kuna msaada wowote? Patrick Njendi, Citizen Nipashe.